Wachezaji wetu time nyingine wanasababisha makocha wanaonekana wabovu, wanaonekana hawafundishi au hawafanyi kazi yao ipasavyo, kwa sababu mwalimu akishafundisha, mwalimu anafundisha ufundi na mbinu, na hivyo vitu akishafundisha, nyinyi wachezaji mnatakiwa mkaadapt kwenye game. Sasa unategemea mwalimu aje kufanya nini? Kwa mfano tuchukulie mechi ya juzi ya draw yetu ya 2-2, wakati tushapata goli 2-1, of course tunajua kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike. Sometimes wachezaji wenyewe wanatakiwa wabuni kuona kwamba sasa tunatakiwa tufanye hivi ili tupate mafanikio, lakini sio kila kitu kwamba lazima mwalimu aseme, apige kelele nini. Sasa kuna kupitiwa, kuna nini, na ujue mwalimu anapokuwa anakaa na timu, kuna kipindi anakuwa na pressure kubwa. Kwenye ile pressure inapokuwa kubwa, lazima uwe na wasaidizi au watu wengine ambao wanaweza wakakusaidia ili wewe kupunguza ile pressure yako na kuweza kukuonyesha kitu ambacho kinaweza kikaleta mafanikio kwenye timu. Sasa kama hicho kitu kinakuwa hakipo, inaweza kuwa tatizo. Lakini time nyingine watu wanataka, isipokuwa tu kutokana na ile pressure yenyewe ya mchezo na kuona kwamba tulikuwa tunakusudia kitu hichi, lakini sasa kimekuja hichi. Matokeo yake watu mnakuwa mnapagawa, yanatokea matokeo yale ambayo yametokea. Lakini si kweli time nyingine walimu wanakuwa blamed kwamba labda hawafundishi, labda hawafanyi nini. Utulivu ni wewe mchezaji mwenyewe. Hakuna tofauti na nyinyi mnafanya kazi, lakini mwisho wa siku unapata mshahara wako. Ukipata mshahara wako lazima budget kwamba hela hii nataka nilipe kodi ya nyumba, hela hii ninunue nguo, hela hii ninunue chakula, hela hii nilipe umeme, hela hii nilipe maji, utengeneze budget. Lakini wewe ukitokea tu uko kazini kwako ukapata mshahara, ukaenda kunywa pombe yote, unategemea utapata mafanikio kila siku, kutakuwa ni matatizo.